Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Maofisa ardhi wa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wametupiwa lawama kuhusu kuwepo migogoro ya wakulima na wafugaji na masuala ya mipaka kwa kushindwa kushirikiana na wananchi katika kazi zao. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Athumani Malunda Julai 25 wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Mlimani kwenye ziara ya mbunge wa Handeni mjini Omari Kigoda yenye lengo la kusikiliza kero za wananchi pamoja na kuwaeleza yale aliyoyafanya.
Ardhi imekuwa ni dili. Kuna maeneo mengine wala bila kushirikishwa na wananchi wenyewe, unakuta maeneo yamebadilishwa matumizi bila utaratibu wowote. Mwisho wa siku watu wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Niombe sana wanapokwenda kutatua migogoro wawaone wale wahusika wenyewe ili waweze kukubaliana, mpaka wetu umepita hapa na mimi nimepakana na fulani na fulani, ili hatimaye kusitokee vurugu zozote huko baadaye tunakokwenda.
Aidha, mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omari Kigoda ameonya baadhi ya viongozi kuacha kutumia migogoro hiyo kama mtaji wao na badala yake watafute suluhu na kuimaliza.
Na viongozi mjitahidi sana kwa hili. Hii migogoro tunasababisha sisi viongozi. Sisi viongozi tunasababisha hii migogoro. Lakini viongozi kama tunajua mipaka, tukaelewesha wananchi mipaka yetu ni hii, kutakuwa na ugomvi. Ukilima kwa mfugaji unashughulikiwa. Wewe mfugaji ng'ombe wakija huku wanashughulikiwa. Lakini isiwe dili. Nasikia kuna dili.
Diwani wa kata ya Mlimani Mwajabu Sufiani amekiri kuwepo kwa migogoro ya mipaka pamoja na wakulima na wafugaji na kwamba imekuwa ni tatizo kwenye eneo hilo huku baadhi ya viongozi wakihusika.
Tuna shida hiyo ya mipaka, wanantakae Mheshimiwa mbunge, japo tunalifuatilia, lakini na wewe tunaomba nguvu yako. Wakienda akiwa Konje wanasema si tuko Ntakae. Sisi tukiwafuata wanantakae kudai michango wanasema si tuko Konje. Na viongozi wakubwa tukikutana kila mtu anasema mimi huku kwangu. Kwa hiyo inakuwa wale wananchi wanakaa bila kuchangia maendeleo, wanakaa bila kuchangia chochote.
Ni zaidi ya miaka 3 sasa tangu kugawanywa kwa halmashauri ya wilaya na mji wa Handeni, lakini kumekuwepo migogoro ya mipaka katika maeneo mengi kwa viongozi kugombea baadhi ya maeneo hasa yale yenye vyanzo vya mapato.